أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunastaka rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darasa letu kama kawaida kwenye kitabu Sharh 40 Nawawi la Sheikh Al-Allama Al-Uthaymin rahimahullah, Saleh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin. Kwa hivyo leo tunasoma hadithi ya 17 ikiwa ni mlolongo wa kuendesha darasa zetu nyingine. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الحديث السابع عشر عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. الشرح: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، أي في كل شيء، ولم يقل إلى كل شيء، بل قال على كل شيء، يعني أن الإحسان ليس خاصا بشيء معين من الحياة، بل هو في جميع الحياة.
Naam, endelea kidogo.
ثم ضرب أمثلة فقال: فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح. والفرق بينهما أن المقتول لا يحل بالقتل، كما لو أراد إنسان أن يقتل كلبا مؤذيا،
An yaqtula.
فنقول أحسن القتلة. وكذا إذا أراد أن يقتل ثعبانا فنقول أحسن القتلة، وإذا ذبح فنقول أحسن الذبح.
Naam.
وهذا فيما يقتل، أي يحسن الذبح بكل ما يكون فيه الإحسان.
Yuhsinu.
ولهذا قال: وليحد أحدكم شفرته، أي السكين، وحدها يعني حدها حتى تكون قوية القطع، أي يحكيها بالمبرد أو بالحجر أو بغيرهما حتى تكون حادة يحسن بها الذبح بسرعة.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni hadith ambayo inatufundisha tabia na maisha ya Muislamu ya kila siku katika mazingira yake. Inatufundisha huruma, huruma katika familia zetu. Bali hii moja ya hadithi ambayo inaonyesha uhuruma wa dini ya Kiislamu na huruma wa Muislamu. Yani Uislamu unatufundisha dini, yani tabia gani na Muislamu anapasha kuwa vipi. Hapa ndipo nitakuja kuzungumzia kisa muhimu sana kwamba ani Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu. Na mara nyingi ukisikia Aus, hii kabila ya Aus ni kabila ya Ahlul Yaman. Wa Aus wengi walikuwa, lakini sijafanya bahthi ya huyu sahaba nijue. Anasema an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala kataba, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika ihsani kwa kila kitu. Subhanallah, yani hizi ni makarimul akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na Uislamu kwa ujumla. Yani Mwenyezi Mungu aliandika wema, ihsani kwa kila kitu. Lakini hicho kitu ni kitu gani? Fa idha qataltum, hata katika kuua, ikibidi kumuua, hapa inaweza kuingia qisas. Hata kwenye qisas ni katla, mnapasha kwenye qisas. Mfano mtu aliua mtu kwenye qisasi, napoelewa qisasi nyinyi hamwezi kuelewa naongelea nini, kwa sababu huku kwetu hakuna qisas na dunia leo qisasi hakuna.
Majangili ndio wenye heshima duniani, wauaji ndio wenye thamani. Utasikia kuligara mtu anakuambia mimi najuana na wabandi, naweza nikufanyizia kitu. Wewe unamaanisha kwamba wewe unajuana na watu wenye kuua na unaweza ukamuua. Eti huyu namwachia tu, mimi nikiamua ni kazi ndogo, mimi najuana na wabile wote wa hii kapitali. Maanake anakuwa anajisifu kwamba yeye ni jangili na anajuana na majangili wauaji. Au utasikia mtu anakuambia huyu mimi nikiamua ni dakika 2. Yeye angejua mimi najuana na wahuni wote. Maanake yeye ni muhuni na anajuana na wahuni. Kwa hivyo hamwezi kuelewa maana ya qisas. Qisas ni kwamba mtu anaua mtu bila hatia na yeye anauawa. Hii ndio hukumu ya dini. Lakini kwa kuwa tuko kwenye mazingira, dunia yenye haijui qisas na nchi ambayo haijui qisas na jamii ambayo haijui qisas na huenda haitambui qisas kuwa ni adili, kuwa ni uadilifu, sisi hatuwezi kujua kwamba qisas ni nini. Qisas ni kwamba mtu anapoua mtu bila hatia na uawe. Kwa hivyo dini ya Uislamu inafundisha ikiwa kuna hukumu ya kadhi imetolewa kwamba fulani aliua na ibidi auawe qisasan, inabidi fa ahsinu alqitla au alqatl, lazima kwamba muhakikishe kwamba hili jambo qitla, yani kaifiyatul amal, kaifiyatul qatl, jitahidini pawe wema, pawe huruma, pawe upendo, pawe ihsani katika kuua. Yani ni kwamba Uislamu unatufundisha ihsani hata katika kuua. Mfano, pametokea mbwa vichaa kama vile imetokea Kenya, imetokea Uturuki. Uturuki wana changamoto hizi, ni habari breaking news, habari mpya kabisa. Juzi nimesoma kwenye vyombo vikubwa vya habari kama Al Jazeera na BBC. Turkia wana changamoto. Istanbul wenyewe wanasema kuna mbwa zaidi ya milioni 5 na milioni 6 ziko barabarani, zimekuwa vichaa, zinakula watoto, zinakula wanawake na wanaume, mnyonge, mzee, zinamvamia. Tena sio kuvamia ile kung'ata tu, zinakula, zinatamani kula nyama zishibe. Sasa serikali imetoa hukumu ya kuziua. Kwa hivyo hivi kuna kampani ya baadhi ya wafanyakazi wa zile idara za kukusanya wanyama pamoja na polisi na wanamgambo, zile mbwa vichaa wametoa oda, mtu ambaye anajua mbwa wake yuko barabarani na zurura itauawa. Kwa wale ambao walikuwa ni mbwa za kufuga, zifugwe na ziwe chini ya control na zifanyiwe matibabu na zifundishwe. Halafu hizi zilizoko barabarani ni sheria imetoka juzi, ziuawe. Uislamu unatufundisha zitakapokusanywa na kuuawa zisiuawe kiunyama, zisiumizwe, pawe etude ya utaalamu ya kuweza kuziua kwa wema. Wale ni viumbe wa Allah, hawaruhusiwi kuteswa. Vipi sasa wale wanayetesa binadamu mwenye macho na sikio na mdomo na pumzi kama yako, unamtesa hadi kufa? Dini ya Uislamu, ndio maana nimesema hii ni moja ya hadithi muhimu sana, zinatufundisha kuwa na wema hata kwa wanyama. Mbwa kichaa, hukumu ya mbwa kichaa katika dini kama hawezi kutibiwa ni kuuawa. Lakini huyu mbwa kichaa ikibidi kuuawa, auawe vyema. Kuna vimburu, viburu vimejaa, vimburu hizi paka za kuzurua barabarani. Kuna mfano, kuna mazingira kijiji, watu wana kuku zao wanafuga, wana sungura zao, lakini ikatokea kwamba kuna vimburu ambavyo vinavamia zile kuku wadogo au njiwa za watu au bata za watu au bukondoo budogo na bumbuzi na sungura, zimekuwa nyingi kwenye kijiji, zimekuwa hatari. Viongozi wa mtaa, viongozi wa jamii wanaweza kutoa sheria zile paka ziuawe ili kuchunga mali za watu. Lakini sheria ya Kiislamu zitauawa vipi? Kwa wema. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu ameamrisha ihsani kwa kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mtakavyoua wale wanyama wauewe kwa ihsani. Mkifanya qisas, kuna mtu jangili ameua watu, anadhulumu watu, amechinja chinja, anachoma visu, anapiga magrenade. Sheria ya Kiislamu imeweka mkono wake, inabidi auawe qisasan.
Lazima pawepo taratibu nzuri ya kumuua, wasimuangaishe. Torture katika dini hairuhusiwe. Kutesa watu, kuadhibu watu, wanapelekwa, mtu anapigwa, anatolewa makucha, anapigwa na spana, anapigwa na ferabeto, waya, anachomwa, anavikwa pine, anachomwa. Nyinyi ni vijana wadogo, lakini sisi nadhani kila mtu mwenye miaka 40 anajua kwamba Burundi tumeshuhudia watu wakivikwa pine na kuchomwa moto soko kuu ya Bujumbura, na watu wanamtizama, anapiga kelele, anatupa mkono, boro boro boro, mpaka anakufa. Haya tumeyaona. Mmoja wenu nimeshawahi kutoka Jabe na kimbia mpaka barabara ya 9 na mwipwa wangu bado naye alhamdulillah yuko hai. Tumepigwa boro boro pale kumtoi. Kila siku nikipapita naona kwamba ni Allah ameniruzuku uhai mpya. Kama mtoi mnapajua pale kujabe kumbao pale, unatoka unakimbizwa na watu zaidi ya 10 wa bwana wazima, huko kijana miaka 10 na kijana mdogo, unazurura zurura tu, haujui umeingia kwenye mtaa gani. Sawa na fitna iliyokuwa nchini. Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na kupita periode kama zile. Mtu anakufa hajui hu. Ukiingia Kamenge umeingia pabaya, ukiingia Jabe umeingia kabaya, na huko kijana mdogo haujui hapa ni wewe, hujui dhambi yako. Lakini kuna watu walikuwa hawezi kuingia mtaa fulani na kuna watu hawezi kuingia mtaa fulani. Ukiingia unauawa bila hatia, bila kuhusika maumbile yako, na wengine hata wanajidanganya, wanakuja kujikuta huyu hakuwa adui, huyu ndo adui, na huo adui haukuwepo na huo urafiki haukuwepo. Ni ujinga wa binadamu. Kwa hivyo ikibidi mtu huyu jangila anayeua watu mpaka watu walipojifunza kumvika mtu tairi pine, wanamchoma, walikuwa wanataka sio kumuua tu, afe ameumia, afe ameteseka. Watu wanachukua mtu anadumkiza kwenye choo, mtu mzima anadumkizwa chooni, mtu anakatwakatwa viungo, mikono, miguu, anaachiwa, anavuja mpaka saa atakufa. Hii ndio ni haramu katika dini, hata kama ni kuua Muislamu. Lakini haimaanishi kwamba Waislamu mtu atoke kwa sababu una nguvu zako, una majitu zako, una silaha zako, una uwezo wako, ukaue watu, lakini waue vizuri. Haimaanishi kwamba Muislamu ana haki ya kuua watu, lakini nimemuua lakini nimemuua vizuri. Huna haki ya kuua mtu vizuri. Ni kwamba kuna mahakama imeamua, kuna kisasan, kuna mtu ametolewa hukumu ya kisheria kuuawa. Ule mtu kibidi kuuawa auawe kwa wema, vizuri, kitaratibu, sio kwa dhulma. Kwa hivyo ukitaka kuwa wa idha dhabahtum, na mkibidi kuchinja mnyama, sungura, kitoweo, ndo tunaita kitoweo. Allah amekuruzuku kitoweo, hakikisha huyu kuondoa na unamchinja vizuri. Hakikisha huyu kuku unamchinja vizuri, huyu ng'ombe anachinjwa vizuri, huyu farasi anachinjwa vizuri, mpunguzie maumivu, usimtesi. Nishaka kunaona kuna mtu anachukua kama hawa wasiokuwa Waislamu, anachukua shingo ya kuku anakunja tu hivi, kisha anairusha pale na tapatapa, mwisho itakufa. Au mtu anachukua tu kama vile nguruwe ilivyokuwa haramu. Mimi napenda kuambia baadhi ya watu wanaikula nguruwe ambayo inawajua, naambia ukitaka kujua kama huku unakula haramu wewe au unakulaga haramu. Sababu katika misingi ya Kiislamu, Uislamu haruhusiwi kukaa sehemu ambazo wanakula nguruwe au wanakunywa pombe. Ni kujitahidi kukataza kadiri unavyoweza au unasimama. Naambia ukitaka kujua kama kwamba nguruwe ni mnyama mchafu haramu, hachinjwi. Anapigwa rungu mkichwa, anapigwa gongo, anapigwa nini, kisha anakufa kwa kuhangaika hangaika tu, anatapatapa. Hii ni huyu sio mnyama, hii sio kidudu cha kuliwa, hakina sehemu ya kuchinja, hakichinjiki hiki. Kwa hivyo ihsanul qatl kwa nguruwe haiwezekani. Husnul dhabh au husnul qitla kwa nguruwe haiwezekani, kwa sababu ni haramu aslan. Faslu dhabh waliyuhidda ahdakum sharafata, mmoja wenu hakikishe kisu chake, sikini, kisu chake ile unajua visu vya kuchinja sio lazima iwe sikini ya kawaida, kisu cha kawaida lazima iwe ni ala yoyote Chenye ukali ambacho inaweza kukata kwa haraka, ahakikishe kwamba amekipa makari. Waliyuhidda, maana yake akipe ukali. Wanavitagaje mkiswahili hii kutia ukali kisu? Aha, kunoa. Ahakikishe kwamba amenoa vizuri ipate nini? Ukali. Mkirundi wanasemaje? Aha, ukarishe imbugita yawe. Utegezwa ukarisha imbugita hamwe, ukipitisha tu ni mara moja. Bali kuna baadhi ya visu inatiliwa ukali, inaweza ikakata shingo kabisa, inapitiliza mpaka shingo inakatika kama vile kuku au mbuzi. Hii ndio inatakikana katika dini. Alafu usiiachie ikaanza kurusha mguu na mkono, endelea unaishika mpaka saa itakata pumzi, isihangaike. Hii ndio mafunzo ya dini ya Kiislamu. Waliyurih dhabihata, na ule mnyama ndo waliyurih, yani aistareheshe, astareheshe, aipe raha, aipe utulivu, aipe amani yule mnyama anaichinjwa. Hapa kuna mafunzo vipi? Yani usichukue tu ikachomwa kisu ikaachiwa, au ikachinjwa ikaachiwa. Waliyurih, ilaze vizuri, ifunge kamba vizuri, au ishike vizuri, kisha utakapokata itulize. Haya mafunzo yako katika dini ya Uislamu tu, hayako fasi nyingine. Hakuna Mathayo wala Yohani au Paulo ngapi inazungumzia kuchinja wanyama vizuri, na ndio maana wao hawahusu uchinje usichinje, alimuhimu ishuke tumboni tu, iitwe nyama. Watu, kinachonisikitisha Sheikh, ulimwengu wa leo wanajihisi kwamba dini ya Uislamu ni dini ya ukatili, dini ya kuua, dini ya kuchinja, dini ya bomu, dini ya kujilipua, kwa sababu watu walitumia Uislamu vibaya. Mtu akisema terrorist anasikia Muislamu, wakati dini ya Uislamu inasema hata huyu kuku, bata, kondoo, sungura achinjwe vizuri, asiteswe mkuchinjwa, kisu kiwe na makari, na apewe amani na starehe, asihangaishwe. Kwa hivyo unapokuwa unachinja lazima aelekezwe kibla, kisha adhibitiwe vizuri katika kuchinjwa. Na ndio maana ni makosa kuchinja kondoo au mbuzi au mnyama yoyote pembeni ya wanyama wenzao, kwa sababu wanaona damu na wanaona kifo, japo hawaongei na wewe. Usiwaharibie kisaikolojia, usiwaharibie maisha yao. Yaani kuku alala najua kesho nachinjwa, kondoo alala najua nitamfuata mwenzangu. Wale wana contact, wanaongea japo hatuongei na wao, kina najua mwenzangu amechinjwa leo na amechinjwa vibaya. Lazima kondoo achinjwe vizuri, ashikwe vizuri, atayarishwe vizuri. Sidhani kama mnanielewa. Yaani usimchinje kwa kumtesa, na umchinje kwa uhakika kwamba atapunguziwa maumivu, na baada ya kuchinjwa usimwachie akatapatapa na hangaika. Kwa hivyo Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba kila kitu lazima kifanyiwe ihsani. Wa ila kulli walam yaqul, akasema ala kulli shay fi kulli shay'in, yani kataba al-insan, inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in, ay fi kulli shay'in, ala ni fi kulli, ndani ya kila kitu, chochote utakachokifanya. Hapa tulizungumza vichinjwa, lakini kama we hauna ihsani kwa watoto wako, kwa jirani yako, kwa wazazi wako, kwa Muislamu ndugu yako, kweli utakumbuka ihsani ya wanyama? Hapa tumezungumzia wanyama kwa sababu hadithi imekuja kwa wanyama, lakini kama Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kwamba Mwenyezi Mungu aliandika wema, ifanyiwe wema kila kitu, maana yake binadamu, viumbe wengine ni aula kuliko nini? Ni aula kuliko wanyama. ولم يقل إلى كل شيء بل قال على كل شيء، يعني أن الإحسان ليس خاصا بشيء معين في الحياة بل هو في جميع الحياة. Yani hapa alitaka kuzungumzia Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuzungumzia kwamba ihsani kwa Muislamu ni katika kila kitu, kila nyanja ya maisha, hata katika ugomvi. Kwa sababu katika dalili za unafiki ni nini? Idha khasama fajara, tukitofautiana siri zako zote nazitia sokoni, mema yangu yote nayasahau, mema yako yote nayasahau, natia mbele mabaya, nasahau kwamba kuna ihsani, kuna mema nimetoa kwako, au siri zako zote namwaga. Ambia ukimwaga mboga na mwaga ugali. Akimwaga mboga Muislamu, ukimwagiwa mboga usimwage ugali, Unamwachia tu. Kwa hivyo thumma dharaba amthila, Mtume tu alitoa kutoa mifano kwamba mkichinja mfanye ihsani katika kuchinja, na mkiua mfanye ihsani katika kuua. Mfano wa kuua mwema ni kuua mbwa vichaa au paka vichaa, au kuua mtu kwa kisasi, usimue vibaya. Lakini sio kwamba sisi tumeruhusiwa kuua kwa wema, kuua vizuri. Yani toke hapo uwe mtu useme Mtume alisema fa idha qataltum fa ahsanu alqitla, mkiua muue vizuri. Kwa hivyo mwanze kuua watu kwa uzuri. Hakuna kazi inaitwa kuua watu kwa uzuri. Na ndio maana mimi nashangaa ninaposikia jina la Muislamu linazunguka kwenye makundi, vikosi vya kuua. Huwa nikikutana nao nauliza, kweli hivi la ilaha illa Allah unaiwekaga wapi pindi unaua? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la qatrat damin muslimin khairun min ad-dunya wa ma fiha, kwamba tonya dongo tu damu ya Muislamu, tonya moja imma rimwe kulimwaga la Muislamu bila sababu, bila hatia, unakuwa umefanya dhambi kubwa na lina thamani kubwa kuliko dunia na vilivyomo. Wewe unakata kichwa na shingo kabisa ya Muislamu ndugu yako, au unakuwa sababu ya kukata. Kuna wengine hatukati, lakini tunakuwa ni sababu za watu kukata vichwa. Kwa hivyo akasema ukiua uwa vizuri. Walfarqa bainahuma anna almaqtul la yahilla bilqatl kama law arada alinsanu an yaktula kalban mu'dhiyan. Anasema Muislamu yote akitaka kuua, kama vile unataka kuua mbwa ambaye anaudhi watu, fanaqul, tunamwambia ahsinu alqitla, jitahidi muue huyu mbwa, muue vizuri. Wakadha idha arada an yaktula thubanan, hata ukitaka kuua nyoka, kuna watu anapigaga nyoka anaiacha inagaragara, watoto wanakuja wanachezea inakufa. Au panya, ushakaona watu wanachukua panya anaichoma moto. Ni haramu kuchoma panya moto, au kuitesa panya anakufa kwa kuteseka. Ni panya umeshaona ni wakuuawa, au wawe pigo moja. Ni nyoka, piga kichwa afe, sio kumtesa tu. Nyoka si mnyama mbaya, lakini uruhusiwe kumuua vibaya. Okay, vipi watu wanaitesa wake zetu? Unapiga mwanamke mpaka anakufa. Yaani mtu anampiga mkewe mpaka anakufa, anampiga rafiki yake mpaka anakufa, anampiga jirani yake mpaka anakufa. Kwa hivyo jitahidi uwe vizuri. Fanaqul ahsin alqitla, anapotaka kuua panya, paka, mbwa, tunasema muue vizuri. Au mfano kuna kijiji cha Waislamu, watu wakaja usiku wakachukua nguruwe, kama hivi makafiri waje wachukue nguruwe wasambaze kama fuso mbili, watupe humo Buyenzi. Hatuna cha kuzifanya. Tunaambiwa hizi nguruwe tukitaka kuziua tuziue kwa wema. Au kuna nguruwe amekuja uani kwako, umeuliza majirani nini, hakuna mwenye nguruwe wake. Huyu nguruwe hautomfuga, hauwezi kufuga nguruwe, inabidi kumuua. Tafuta usulubu mzuri wa kumuua, usimtese. Huyu ni mnyama wa Allah. Hapa ni message. Watu ambao wanajua kwamba kuwa mwanamume bora, mwanamume mwenye heshima, mwenye thamani, mwenye kuokopwa ni yule mwanaume akiingia nyumbani watoto wanatafutana, mama anaanza kujipanga upya. Mwanaume ambaye anajihisi kwamba thamani yake ni kumpiga mwanamke mpaka anamtoa meno, anamvunja kiuno, kwambia nitakuvunja, nitakugeuza sura. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ametukataza nyoka kumtesa. Wewe unatesa mke wako, unapiga mwanamke mpaka mimba inatoka, unapiga mwanamke mpaka anakufa. Subhanallah alazim. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukiua, fa idha dhabah fanaqul, jitahidi uchinje vizuri. Wa hadha fima yukal, katika vitu ambavyo tunakula jitahidi uchinje vizuri. Kila kitu lazima kiwe na ihsan. Waliyuhidda ahdakum shafrata. Hii shafra ambayo imezungumziwa ni ala ya kuchinja, inaweza kuwa ni jambia. Jambia mnazijua? Jambia ni tofauti na kisu. Jambia ni vile visu virefu vilikuwa zama kama unaona kama zile nani waumani wanavaaga vile visu na nini, au zile wanatumiaga Saudi Arabia wakati wa mambo ya, yani ni visu virefu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuchinja.
Ndo shafra au ai sikini yani. Na kuitia ukali ni kuipitisha kwenye qit'a qawiya, inaweza kuwa ni jiwe au inaweza kuwa ni albard, yani almubarrad. Almubarrad ni yale mawe special ambayo wanatumia kwa ajili ya kutia makali visu, au inaweza kuwa ni kisu kingine au ikawa ni jiwe au kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha hadha yahsulu dhabha bisur'a, unaitia ukali ili uweze kuchinja kwa haraka. Naam.
وليرح ذبيحته، اللام للأمر، أي وليرح ذبيحته عند الذبح بحيث يمر السكين بقوة وسرعة.
Yaani kustarehesha kichinjwa chako ni kuhakikisha kwamba unakichinja kwa uharaka mkubwa. Naam.
من فوائد هذا الحديث رأفة الله جل وعلا بالعباد، وأنه كتب الإحسان على كل شيء، ويدخل في ذلك الإحسان إلى شخص تدله الطريق، وكذلك إطعام الطعام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم من القتل والذبح مجرد أمثلة.
Naam, anasema katika Mustafadu min alhadith ni kwamba ni huruma kwa wa viumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu kataba al-ihsan. Labda wao wenye kusoma kwenye kitabu wakisisi kama kuna nafasi kufasiri vizuri, ndo unaweza ukaniuliza hata kabla ya kusubiri darsa kuishi. Naam. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba uhuruma unaingia katika kila kitu. Kwa hivyo ukimwelekeza mtu njia, umempa nini? Umefanya wema. Au ukimpa chakula au kulishizana chakula, umefanya vizuri. Wal amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, au pia kukataza mema na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Haya mifano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa katika kuchinja au kuua. Neno kuua entre parenthèses, sio kwamba tumeruhusiwa kuua. Kuua vile ambavyo imehukumiwa kuua ni kwamba ilikuwa ni mujarrad amthila, ilikuwa ni mfano tu. Naam.
ثانيا الحث على الإحسان في كل شيء، لأن الله تعالى كتب ذلك، أي شرعه شرعا مؤكدا. ثالثا أنك إذا قتلت شيئا يباح قتله فأحسن القتلة. ولنضرب لهذا مثلا: رجل آذاه كلب من الكلاب وأراد أن يقتله، فله طرق في قتله، كأن يقتله بالرصاص أو برد الرأس أو بإسقائه السم أو بالصعق بالكهرباء، أنواع كثيرة من القتل، فيقتله بالأسهل، وأسهلها كما قيل الصعق بالكهرباء، لأن الصاعق بالكهرباء لا يحس المقتول بأي ألم ولن تخرج روحه بسرعة من غير أن يشعر، فيكون هذا أسهل شيء.
Na
يستثنى من ذلك القصاص، ففي القصاص يفعل بالجاني كما نعم
kama fu'ila bil maqtul, kama fu'ila bil maqtul.
أيوة كما فعل بالمقتول. ودليل ذلك قصة اليهود الذي رد رأس الجارية، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يرد رأسه بين
Naam.
أن الله جل وعلا له الأمر وإليه الحكم، لقوله إن الله كتب الإحسان. وكتابة الله تعالى نوعان: كتابة قدرية وكتابة شرعية. الكتابة القدرية لا بد أن تقع، والكتابة الشرعية
Naam, anasema inna Allah anna Allah ta'ala lahu al-amr wa ilayhi al-hukm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutoa amri na hukumu ni zake. Liqauli inna Allah kataba al-ihsan, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika ihsani. Wa kitabatu Allah ta'ala naw'ani, sema kitabu cha Mwenyezi Mungu ni aina mbili, kitabatul qadariya wa kitabatu shar'iyya. Mungu anapoandika jambo, makadara yake anaweza kuwa ni makadara maandishi ambayo ni makadara Mwenyezi Mungu aliyakadiria, au maandishi ambayo ni maandishi ya kisheria. Mfano ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviandika na vikawa ni kadaria, ikiwa Mwenyezi Mungu aliandika kitu ndani ya Qur'an au Lahul Mahfudhi au vitabu vilivyotangulia, ni kwamba lazima hivyo vitu viwe. Kitabatul qadaria lazima antaqaa, lazima hicho kitu Mwenyezi Mungu alichokiamsha kiwe. Kitabatu sharia qad taqa min bani adam au la taqa. Lakini kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika, lakini akiwa ni mambo ya kisheria, sheria inaweza ikawepo au isiwepo. Mithalu thani, anasema mfano wa pili, mfano al-awwal, mfano wa mwanzo wa kitabatul qadaria, maandishi ya Mwenyezi Mungu ambayo ni makadara, lazima yatokee kama alivyoyaandika. Maandishi ya kisheria ni maandishi yanaweza katokea, maandishi ya makadara lazima yatokee, ama maandishi ya kisheria yanaweza yakatokea au sitokee. Mfano wa maandishi ya makadara ni hayo. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tuliandika ndani ya Zaburi min ba'di dhikr, katika baadhi ya dhikri, baadhi ya hekima, baadhi ya sheria, baadhi ya maandishi, anna al-ardha, kwa hakika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarithuha, warithi wa ardhi ya Allah ibadi ya salihun, kwamba katika maandishi ya makadara ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika mwisho wa siku ardhi itarithiwa na watu wema. Mkiona wafisadi, watawala wabaya wametawala, ujue kwamba wala aqibatu littaqwa, mwisho mwema ni kwa wacha Mungu tu. Wacha Mungu ndio wataitawala dunia kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla an yaritha al-ardha wa man alaiha, kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala hajasimamisha qiyam. Tunajua kwamba kuna Mahad al-Mahdi. Al-Mahdi atakuwa ni imamun adil, atakuja kumuua huyu nani huyu Masih Dajjal na kusimamisha al-adil duniani mpaka kiyama kisimame, hakuna wafisadi wako duniani. Kwa hivyo mkiona kwamba wafisadi, fadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, ni Mungu anakuwa amewapa nafasi kidogo, amhilhum ruwaida, Mwenyezi Mungu anawaachia kidogo, lakini mwisho wa siku innal arda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika kwamba yarithu ibadi as-salihun, mwisho watairithi waja wema. Wathani, mfano wa pili, kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aliandika kwamba patakuwa vita baina ya wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu, makafiri na Waislamu. Ni jambo baya kwa sababu mtauawa, mtamwaga damu zetu au damu zenu. Wa huwa kurhun lakum, ni jambo la baya, lakini lazima jihadi ipo duniani na itakuwepo. Sasa jihadi inaweza ikatokea kwa huyu muda au isitokee, sio lazima itokee hivyo. Qawluhu wa huwa kurhun lakum, ay yajibu an ta'lama anna adh-dhamir fi qawlihi wa huwa ya'udu ala al-qatil wa laysa ya'udu ala al-kitaba. Hii wa huwa kurhu lakum al-qital, sio kitaba, kwa sababu katika vita kuna kuuawa, huwezi kwenda jihadi unajua kwamba utarudi salama. Na tunapozungumzia jihadi sio mtu kwenda kujilipua, ni jihadi ambazo zimethibiti. Jihadi kila siku tunasema ni kama swala. Swala ina nguzo zake, ina udhu, ina sunna, ina wajibu. Lazima jihadi iwe imetekelezwa kisheria kwa fatwa ya wanazuoni, sio mtu kuuza na santima na kubunibuni na kwenda kulipua watu ndani ya treni au ndani ya basi au sokoni, wenye hatia na wenye hawana hatia, wanawake wajawazito na watoto wadogo, wazee, kwa sababu hata kwenye jihadi rasmi ya halali wanawake hawauawe, watoto hawauawe, wazee wakonge hawauawe. Sasa wewe unaenda sokoni unalipua, na sometimes kuna saa unalipua unaua Waislamu wa ndugu zako. Jihadi ya kuwa Muislamu kama hayo tunayoona Somali mfano, mtu anaingia Mogadishu analipua, anamuua Aisha na Muhammad na Yaqubu na Abdurrahman na Abdallah. Hii itakuwa jihadi kweli? Kwa hivyo ndio maana tunapenda ninapozungumzia neno jihadi kulikariri, si kwamba tunaogopa jihadi. Jihadi ipo ila antaquma saa, jihadi itakuwepo mpaka kiyama kusimama, lakini huwa aljihad almadrusa, Jihad ambayo imesomwa vizuri na imepangiwa mipaka yake vizuri. Naam. Kisha anasema kwamba kwa hivyo walaysa yaudu ala alkitab lianna sahaba radiyallahu anhum la yumkin an yakrahu faridat Allah lakin yakrahu alqatl wa yuqatiluna fayuqtalun. Masahaba na wenyewe ni binadamu, hawapendi kwenda kupigana kila wakati. Hakuna mtu anapenda kwenda kwenye vita, kwa sababu kwenye vita kuna mawili, kuna kufa na kupona. Kwa hivyo hakuna sahaba ambaye angekataa kutiba alaikum alqital, yani kutiba alaikum jihad. Hapana, wachukie jihad. Hii qatlu ndo ni kitabatu sharia. Waqalu wa huwa kullu nimeshaifasiri. Wa farqa baina an yakrahu al-insan hukm Allah wa an yakrahu al-mahkumu bihi. Anasema na tofauti ya mtu kuchukia hukumu ya Allah ni tofauti na kuchukia kile ambacho Mwenyezi Mungu alikihukumu. Maana yake nini? Hukumu, maamrisho ya kisheria ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikum siyam. Mwenyezi Mungu alisema kwamba alitulazimisha siyam, ai kutiba shar'an. Hii ni sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa. Mfano mzuri naweza nikawapeni tofauti ya mtu, yani ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusema kwamba Mwenyezi Mungu alitoa sheria kwamba tutoe zakatul mal, tutoe na zakatul fitr, au tutoe zaka au sadaqa. Binadamu kila siku kutoa mali yake kuna ugumu kidogo, lakini ni sheria. Sasa Muislamu ni makosa kuchukia hukumu ya Mwenyezi Mungu. Afadhali usitoe sadaka, lakini usipinge kutoa sadaka. Afadhali uchukie kutoa zaka. Mfano, mtu akisema zaka ni wizi, zakatul mali ni wizi, anakufuru. Lakini kutotoa zaka, wanazuoni wametofautiana. Maana zaka wao kafir sio kafir. Baadhi ya wanazuoni wamesema mtu asiyotoa zakatul mali ni kafir, kwa sababu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na hapa kwenye jamii yetu na hisi Waislamu tabaki wadogo, hasa wale ambao tulipewa riziki na uwezo wa kutoa zakatul mali, hangetoa hukumu ya kupiga vita wale wasio amani zaka wakati ni Waislamu, kwa sababu Bakar Siddiq anajua sheria ya kidini na anajua mipaka ya kidini, hawezi kusubutu kumua Muislamu bila hatia. Lakini wale wengine wanasema wasio mkufurisha, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hangetoa hukumu ya mbone Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake kuna watu walikuwa watoe zaka, lakini hakutangaza vita ya kuwaua. Labda kama kiongozi wa Waislamu Bakar Siddiq alitoa hukumu ya kuua wale wasiotoa zaka kwa ajili ya maslahatul umma. Aliona kwamba leo wanakataa zaka, kesho watakataa hija. Akataka kuonyesha kwamba mimi ni kiongozi na kila chochote mlichokuwa mnakifanya katika nguzo za Uislamu, mtume akiwa hai, lazima nisimame imara kidete, nihakikishe kwamba yanatekelezwa, kwa sababu nisipofanya hivyo sheria zote za Kiislamu watazimefie na wazipuuze na tubaki dini yetu imeenda regerege. Lakini lengo langu, kuna watu wanapenda kuniomba nisitoke nje ya mada, kusema kwamba nije kusoma hizi herufu zimeandikwa hapa. Kuna watu wengi wanaweza kuzifasiri jamani. Kuna baadhi ya mambo nikizungumza nikisikia naenda kwenye hukumu ya dini kuyatoa ili tumalize kitabu haraka, mimi sione kama ni lengo. Mimi sione kama ni lengo. Kuna baadhi ya hukumu nyingi kama kwenye hii mada na hisi zinakuja kichwani, lakini naona tukizungumza hatutotoka. Lakini hali muhimu, mtu anaweza kuchukia sheria lakini usichukie. Mfano, unaweza ukasikia kwamba we ni mvivu, mnyonge wa kufunga, njaa inakutesa saumu, lakini usichukie hukumu ya saumu, kwa sababu ukichukia hukumu ya saumu umechukia nguzo ya Uislamu. Kuna mtu mfano anaweza kuchukia kwamba kumtii kiongozi wake, sababu kiongozi ni dhalim, lakini usikataa ile hukumu ya kutii kiongozi. Mfano, mwanamke wa Kiislamu, ndio maana nasema lazima tutoe mifano. Mwanamke wa Kiislamu ana haki ya kuchukia mume wake kuoa na kupambana na kufanya vitimbi na wivu na nini na kuvunja vyombo na kurusha na nini, lakini hana haki ya kuchukia kiasi cha kufikia talaq, kuomba talaka kwa kuwa mume wake amejiongeza mke wa pili, kwa sababu ile ni unakuwa umechukia sheria ya Allah. Yaani mwanamke kuomba talaq ni haramu, sababu maana ya kuomba talaka amepinga sheria. Lakini kufanya tu vitimbi vitimbi, kufyonza fyonza na nini, vurugu vurugu, taharukati taharukati, wewe usiwe mke wa pili ukajihisi amani nyumbani, nyumba kubwa, lazima upate Mapigo mapigo fulani, upate vitimbi vitimbi. Huwezi kupata raha huku mwenzako anaumia alafu ustarehe huko. Ni mwanaume kuwa na siasa ya kujua kwamba huyu ni ujasiri na alifanya na matokeo worukarisha rwomumwa. Nimetangaza vita, nitapigana vita niikoge. Nimevua nguo, nimeingia baharini. So, wanaume wengine tunakuwa madhaifu. Wewe unaenda kufanya kitu ambacho unajua hii ni hatari kabisa, huyu ni moto nimewasha, kisha unashinda kupambana vita. Hii ni vita pia lazima uipigane. Mwanamke kuwa na wivu, kubadili tabia kwa muda fulani, lakini sio maisha yote, kwa sababu ikiwa maisha yote maana yake inaonekana ile sheria hajaikubali pia. Mwanamke akitaka kujua kwamba anaritadi katika dini, akisema kwamba siku umeoa mke wa pili nipe talaka yangu, au akisikia umeoa kaomba talaka, ule ni murtad katika dini. Na alisema na nakariri, panaweza pakaja shekhe. Naam, mwanamke anayesema kwamba ukioa mke wa pili nipe talaka yangu, na ni Muislamu sio Naswara, anakuwa ameritadi, anapinga ni aya, anapinga aya. Si maajabu pakaja shekhe akasema kwamba nashikuje ni huuse, lakini ila huwezi kusema mama fulani ameomba talaq ni kafiri, ni murtad. Inabidi shekhe au kadhi au mufti akae naye, kwa nini mume wako hajafanya haramu? Huyu mume alikuwa na kimada, hakuomba talaka kwa mume wake anazini, mume wake anakunywa pombe, anajua hajaomba talaka, ameridhia haramu. Mume wake kuoa kafanya halala, anaomba talaka. Maana yake nini? Naam, amekubali aya hukumu, na kupinga hukumu Allah ni kufuru. Nimesema mtu kusema sitowe zaka, zakati sio dini, ni murtad. Lakini kutotoa zaka, wanazuoni wametofautiana kuwa ni murtad, inaweza kuwa ni bakhili tu. Mtu kutoenda hija sio kafir, ila Mtume alisema mtu akiwa na mali ya kwenda hija na riziki ya kuacha nyumbani katika ule muda wa hija akafa na kufa kama Yahudi au Naswara, inaashiria kama akiacha hija mpaka kufa na alikuwa na uwezo, mata mitatul jahiliya, anakufa kama mtu jahil. Lakini mtu kutoenda hija na ana uwezo wa kwenda hija sio murtad. Lakini akisema kwamba huko mnaendaga wapi, huko kuna nini Maka huko, hija ni nini? Hivi mimi nikisali nikafunga sintoingia peponi? Akipinga hija ni nini? Mwanamke kuchukia mume wake kuoa mke wa pili ni haki yake, ni wivu. Lakini kupinga hukumu sheria ya kuoa mke wa pili ni ridda, ni kupinga aya ambayo iko wazi, haihitaji agoshi wala druati. Hasa huyu mama anaweza kuwa alimvumilia mume wake, alishagazaa nje kabisa, sio kwamba anazini tu habari habari, kwa sababu kuthibitisha zina ni jambo kubwa sana. Lakini kuna mwenye amezaa na mtoto akaleta ndani na mama anamlea. Sisi kama mashehe hizi kaa tunakutana, sio habari za kijiweni. Anamlea mtoto wa nje ya ndoa mume wake, mume alipooa kaomba talaka, maana yake nini? Anapinga hukumu. Nimetaka nikuweke wazi na wale ambao wana mawazo kama au fikra au suali au tasaulati, yani ameshawishika na hii aya. Kwani nimesema mwanamke akipinga hukumu ya kuoa mume wa pili ni murtad, lakini kupinga mume wake asioe vitimbi vitimbi, yani hujanielewa maana yake. Kumkataza mume wake asioe, kuoa kaleta visa ni haki yake. Na wanaume unakuwa umeanza vita, lazima uipigane. Lakini kusema kwamba siku naoa au ukioa tu mimi naachika, ile ni ridda. Kwa hivyo ni vigumu mwanamke kuchukia, kuwa na hasira, lakini hapana kupinga. Kuna wengine anafikia kama hii aya ilikuja kujaje, kama hajaipinga sawa, lakini anaelekea. Naam.
خامسا، أن الإحسان شامل في كل شيء، كل شيء يمكن فيه الإحسان، لقوله تعالى: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، لقوله سبحانه قول النبي. سادسا، حسن تعليم النبي صلى الله عليه وسلم بضرب الأمثال، لأن الأمثلة تقرب المعاني في قوله: إذا قتلتم
Soma na ya saba.
سابعا، وجوب إحسان القتلة لأن هذا وصف للهيئة لا للفعل.
Naam, tutamalizia hii faida ya saba, ya nane hujaimalizia. Naam.
وإحسان القتلة على القول الراجح هو اتباع الشرع فيها سواء كانت أصعب أو أسهل، وعلى هذا التقدير لا يرد علينا مسألة رجم الزاني الثيب.
Naam. Faida ya tano ndani ya hii hadithi kwa leo ni kwamba ihsani iko katika kila jambo, kullu shay yumkin fihi al-ihsan, jambo lolote ambalo unaweza kufanya jema. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamwambia ukifata fursa ya kufanya jambo jema usilidharau. Toa sadaka japo tende moja, toa sadaka japo pipi moja, swali japo raka mbili usiku ukiweza. Ukiona kikaya jiwe barabarani ondoa. Ukiona mtu ana njaa una uwezo wa kumsaidia mpe. Ukiona huna uwezo, Waislamu wanateseka Afghanistan, wanateseka Palestine, angalau amka swali raka mbili waombee dua. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, huna uwezo wa kwenda kuwasaidia physical, lakini una uwezo wa kuwaombea dua. La tahqiranna min al-ma'ruf shay. Ukiona watu wanafanya jambo la kheri waunge mkono. Ukiona watu wanafanya jambo libaya wapinge bila kujali ni kina nani. Kwa hivyo wema, jema lolote katika dini linahitajika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu aliandika Muislamu kuwa mwema, almuslimu kalghaith, Muislamu anapaswa kuwa kama mvua, ukinyesha kwenye ardhi kavu inaota mimea. Jambo la sita, husn taalimu Nabii sallallahu alaihi wasallam dharaba al-amthal, yani filosofia Mtume sallallahu alaihi wasallam nzuri katika kufundisha wanafunzi wake, alitoa mfano, kwa sababu mtu anapotoa mfano, al-amthila tuqarribu al-maani, alikuwa anajitahidi kutoa mifano ambayo inaelekeza karibu kwenye maana sahihi mtu aelewe. Idha qataltum au idha dhabahtum, yani nataka kuonyesha Muislamu analazimika kuwa mwema hata katika kuchinja. Subhanallah, usichinje kondoo ukaiachie inabaki tu inatupatupa miguu, usichinje kuku kaiachie kazunguka uwa wote. Usimtese binadamu mwenzako hadi huu mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnajua alitupa hadithi kwamba dakhala imra'atun fi hirran fi kalbin, naam, yani kuna mwanamke aliingia, dhahar imra'atun zania aljanna bisababu annaha saqiyat alkalb. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tufundisha kwamba kuna mwanamke zania alikuwa ni mzinifu. Hadithi mtile manani sana. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa sahih, na mnanizoea kwenye manhaji ahlus sunna wal jamaa, manhaji salaf as-salih. Sisi ni masalafi, ukubali usikubali, uridhie usiridhie, utajiju mwenyewe. Sisi ni wafasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na sahabaze na wale waliomfuata masahaba na wanazuoni wote walioshikamana na sunna za Mtume Muhammad mpaka siku ya Kiyama, na watu waliomfuata Mtume kuanzia masahaba, matabiina, tabia tabiina na wanazuoni wote wa sunna kufikia kina Sheikh Albani bin Baz. Hii ndio maana ya salaf, ni mtu anayefuata manhaji ya wanazuoni wa sunna waliotangulia, ikawa dhambi. Lucky Dube iko na wafasi jamani, Bob Marley iko na watu wake, Diamond iko na Wasafi, WCB na watu wanafuata. Sijaona mtu akatoa muhadhara kupinga we kuitwa kwamba we ni salafi, yani mfasi wa Bukhari, Abu Huraira, Abu Bakar Siddiq, Qutayba bin Saidi, Ishaq bin Rahwai'i, Ibn Baz, Albani. Dhambi iko wapi? Kuweni makini, lakini siwe sababu ya kwamba we kuwa salafi ni kukosesha watu wengine amani na kuwatoa katika dini. Pia hii hamna. Wewe unafuata manhaji ya masahaba na matabiin ya ulama, jifundishe vizuri, jibainishie wenzake na wenzako mpaka waifate. 2000, mwaka wa 2000 nilipokuwa nazungumzia aqidatu ahlu sunna wal jamaa as-salafu salih, abantu bambona nk'icyaduka c'umuntu zaidi ya Sheikh Yusuf Mahmud marehemu, ndio mtu alinisapoti katika hii da'wa salafia. Lakini leo na wale ambao walikuwa hawaikubali leo alhamdulillah wanaikubali na wananadi watu kufata manhaji salafi. Salafi sio mtu, salafi ni manhaji, ni mwendo, ni system, sio mtu. Sio kwamba ukikubali umempa heshima au umempenda sana au umemtakasa sana. Hapana, ni manhaji, na ukiipinga hukumpinga yeye.
Kwa hivyo hawa vijana ambayo nafurahi leo, kuna kipindi neno manhaji salafu salih, manhaji ahlu hadith, hapakuwa mtu anayeongelea zaidi ya mimi na Sheikh Yusufu Mahmud, lakini leo inaongelewa Burundi nzima, bali East Africa nzima. Hii ni moja ya kwamba hii ni dawa sahihi, na ndio maana bado inaendelea na nisimama imara. Huyu mwanamke ametoka katika mambo yake ya zina, akapita sehemu akakuta kalbun talhath au yalhath, mbwa anatoa ulimi kwa kiu. Yule mama akainama ndani ya kishima, mbwa hawezi kuinama ndani ya kishima, akachota maji akamnywesha yule mbwa kwa mikono yake. Faghafara Allahu laha, Mungu akamsamehe na zina zake zote. Baghia, imraatun baghia, alikuwa ni mwanamke mzinifu, anatoa kwenye mishe zake za zina, akanywesha mbwa ambaye alimemkuta anatoa ulimi, anakaribia kufa kwa kiu cha maji. Maji anayaona, lakini mbwa hawezi kuingia ndani ya kisima. Yule mama akaingia ndani ya kisima akachota maji, mbwa akanywa. Fasakat laha wa ghafara Allahu laha. Sakaha, saka alkalb, sakat alkalb, yani aliipa maji akanywa, mbwa akanywa. Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe akamuingiza peponi. Wa dakhara imra'atun fi hirra, dakhara imra'atun annar fi hirra. Na kuna mama mmoja, kisa sahihi pia, kwa sababu nimesema sisi hatutoagi visa vya kuwavutavuta mtowe sana. Kuna hii mawaidha ya kina mama mara nyingi tunawapigaga mihadhara ya uongo uongo, wavue shene zao na pete zao na wagavue rasio watuletee, tujiendeshe tusogee mbele. Mara nyingi utakuta mawaidha mengi ya visa vya uongo uongo yakiisha, kuna wanataka majumuu. Lazima baada ya mawaidha ya uongo ya visa vya uzushi panakuaga michango, tangazo la mchango kuhamasisha watu kujitolea katika jambo fulani. Na hawa wenye nyoyo nyepesi laini ndio tunawapigaga visa vingi vya habari za uongo tu, visa havina kichwa wala mguu, bitagire pfo na ruguru, ili tulainishe nafsi zao, watoe mali zao. Khudaa. Sisi tuoge habari za, na nikitoa hadithi ambayo ni dhaif au maudhu, mtu yoyote ana haki ya kunikumbusha darasa ya kufata, nikaomba radhi na nikaikosoa, na nikifanya mkawa hamkujua, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe, ndakuwa sikudhamiria, itakuwa ni uchache wa elimu yangu tu, lakini najitahidi kutoa hadithi. Huyu mama paka sijua alifanya mazingira gani ambayo hayastahili kwake, fahabasaha, akamchukua jamaa, akachukua paka akamfungia sehemu. Ma hiya at'amataha, Mtume anasema huyu mama habasatha, alichukua yule paka akamfungia chumbani sehemu fulani. Ma hiya at'amataha, huyu mama hakuipa ile chakula ule paka chakula kula alikomfunga. Wama tarakaha hatta taakul min hashashi al-ard, wala hakuacha ila jitafutie vidudu vidudu, riziki riziki ajitafutie, awinde kama kawaida. Famatat, yule paka kafa kwa njaa, ameiadhibu. Alikuwa ni mawili, umeifunga ipe chakula au iache huru ipambane na hali yake. Paka sanatoka na kula, akiingia ndahango, akiingia jirani, huyo huyo anaruka na mfupa, siku zinaendelea. Ndo Allah amempangia riziki. Au mlishize weye, si umemfunga yule paka akafa. Allah subhanahu wa ta'ala yule mwanamke akamuingiza motoni. Kwa hivyo mtu ndo hiyo mafunzo tunaambiwa tuwe wema katika kila jambo. Kwa hivyo ihsani ni lazima katika kila kitu. Na unaposema inna hadha wasf lilhay'a la lilfi'l, anasema Mtume anaposema mjitahidi kuua vizuri au kuchinja vizuri, hajamaanisha kuna kuua vizuri. Namna ya kuua iwe nzuri, lakini kuua ni kuua, kuchinja ni kuchinja, lakini namna ya kuchinja iwe nzuri. Ihsanul qitla ala alqawl rajih huwa ittiba' shar'i fiha sawa kana as'ab au ashal. Anasema kaulu sahihi katika tofauti za wanazuoni wanapozungumzia neno ihsani alqitla, namna ya kuua vizuri, kaulu nzuri ni kufata sheria ya Allah kadiri unavyoweza, iwe nyepesi au ngumu. Wa ala hadha taqdir la yuraddu alaina mas'ala rajm zani athayib.
Wale watu wanasema kwamba mtu akiwa alishaoa akizini auawe, hakuna mtu anaweza kutufanyia raddi, kwa nini mnatesa watu, mnaua watu, sio haki ya binadamu, demokrasi na mengineyo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo aliumba binadamu na akaumba sheria na akaumba kisasi na akaumba namna ya kuua na akaumba sheria zake. Sheria lazima ziheshimike. Watu nashangaa wanapozungumzia kwamba kumuua aloua ni dhulma. Kuna watu wanatetea kwenye haki za binadamu kwamba adhabu ya kufa itolewe. Adhabu ya kufa ndio inaongeza, inapotolewa ndani ya nchi ndio majangili wanaongezeka wenye kuua watu, kwa sababu anajua mwisho wa siku naua, nitakwenda kule mimba, nitanyanyua chuma, nitakula ugali wa sembe na maharage, nitatoka kifua kimejaa na uwezo wa kuua watu wengine 10. Sio ule niliomuoa na kaka yake na baba yake na shangazi yake na mjomba wake, wakisema mfye na wenyewe na wafyeka. Samesha kula chuma tu, anashinda na amka jamaa anakula chuma, anakula maharage na ugali wa sembe, iko safi. Ndugu yenu yuko kaburini, mwishamsamehe. Ameacha mayatima, ameacha wajane. Lakini angejua nikiua na mimi nauawa, angeshika adabu zake. Au watu wanasema mzinifu. Lakini mimi ndo maana napenda kuambiani Waislamu, tunapenda kusema makafiri, makafiri, hawatupendi, hawatupendi, sheria ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu. Hebu hii masala mzinifu auawe, hivi rais wa nchi yetu akisema kwamba jameni, je Waislamu ngira ndaborohereze mkominote zenu, hukumu ya mtu akizini alishaua na waruhusu hiyo sheria mmuue, watu watakayepinga ni kina nani? Mara nyingi tunakufaga na watu wasiokuwa Waislamu, makafiri na nini, lakini sisi wenyewe na tukisema tuitabiki leo, imam atasalishwa na nani? Atasalisha nani? Au kunaweza tukakosa hata maimamu na mashekhe. Mnaweza mkakosa shekhe wa kutoa darsa, imamu wa kuwasalisha, au shekhe akaja akakosa maamuma, au imamu akaja akakosa maamuma, Bilal akatoa adhana asipate wa kuitika, au mkakosa wa kutoa adhana. Nimezungumza pande zote mbili jamani. Mtakosa mashekhe sisi ambao tumekaa hapa, mtakosa maimamu na mtakosa wawadhini. Wale watu wanapenda kusema bana, jamii yetu haiendelei, hawatakuwa humu msikitini. Wengi mtakuwa mwisha wapeleka manda. Wale ahlal jamaa, ahlal kamati. Wewe ahlal kamati, sheria ya dini nasema. Kwa hivyo nimependa kidogo mtabasamu, nimezungumza habari ngumu sasa, lakini ninachotaka kuongelea Sheikh, hukumu ya Kiislamu watu wanaipinga wa kwanza ni Waislamu. Hivi tukienda kwenye hivi vijiwe vyetu vya migahawa, tuma za zina zenye ziko pale, tukisema ukituhumu fulani kazini 80 unakula fimbo. Watu watakaa kitako ni wangapi? Ndio wachache. Tukisema walevi, hawa jamaa walikasusa mirungi, nasikia mirungi imekuwa mingi jamani. Mirungi imekuwa mingi hapa nchini, haswa katika vijana wa Kiislamu. Mirungi ni haramu, ni droge kama zingine. Nchi zote za Ulaya walichukua mirungi wakaitia mu laboratoire, wakathibitisha kuwa mirungi ni haramu. Pakwemo nchi ya Sweden, nchi ya Holland ambayo kula mirungi ilikuwa ni halali. Walikuwa hawajui ni vitu gani, walikuwa wanahisi ni watu wanatafuna majani majani, lakini baada ya kutia mu laboratoire mirungi ni haramu, mirungi sio halali. Hizi shisha ni haramu. Kuna mtu atakwambia hapana, ni mafruwi, ni maoderi, ni nini, na bangi zimo na mirungi imo. Shisha ni haramu, mirungi ni haramu. We, ule moshi utie mapafu yako we, haujidhuru. Kwa hivyo darsa itaendelea inshallah. Darsa la kufuata tutasoma faida ya 8. Kwa wale ambao wananifuata online ni kwamba ni hadithi ya 17 kwenye faida ya 7. Tutaendelea, kuna namba 8. Darasa kufuata tutasoma namba 8. Naona ni masala Sheikh ameingia kwenye khilafu nyingi na ndoo ya mwisho namba 8 na 9 na 10 na 11. Tutaangalia kama tunaweza kuifanya mukhtasari. Kuna watu walikuwa wameniomba hizi khilafu ambazo Sheikh anazitaja ndani ya kitabu mara nyingi tuwe tunazifanya mukhtasar, au mnaonaje tuwe tunazisoma zote? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.